Exclusive interview ndani ya Church Breakfast.
Kuna kitu hicho. Simba Yanga. Simba Yanga.
Yaani hiyo ndo itikia yangu Neema. Yaani hii ndo inaitwa bado bado Mungu.
Kuna wakati moyo ulifika mwisho, mawazo na
Wow, ni siku njema ambayo tumekutana tena kwa uzuri sana kuweza kufahamu mambo kadhaa kutoka kwa mwimbaji ambaye niko naye leo kwenye exclusive interview ndani ya Church Breakfast Jehovah Jireh TV. Naitwa Boniface Magupa. Leo niko na Jamila Dotto. Karibu sana Jamila.
Nashukuru sana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Wow, hongera sana kwa kupendeza.
Nashukuru sana, umependeza pia.
Asante sana.
Ndio.
Nywele imefungwa.
Ndio, imetulia.
Ikafungika.
Ndio.
Safi sana. Hongera pia kwa huduma.
Nashukuru sana, Mungu ni mwema.
Sasa hivi una miaka mingapi tangu umeanza huduma yako binafsi?
Binafsi nina miaka 3.
Hey. Miaka 3.
Ndio.
Ndani ya miaka 3 pale YouTube tuna video ngapi?
Tuna video 4.
Video 4.
4. Ndio.
Zimefika 4.
Ndio, zimefika 4.
Tunaenda ise, iko poa sana.
Ndio.
Katika hizi 4 ni wimbo gani ambao umepata nafasi kubwa sana ya kutazamwa zaidi?
Umenisaidia.
Umenisaidia.
Ndio.
Je, hapo ulipo una raha na moyoni uko sawa? Kama siyo hivyo, yupo Mungu akisema iwe inakuwa.
Mara ya mwisho umeingia YouTube umeona una kama namba ya watu wangapi hivi?
Umenisaidia, unajua zile nyimbo mimi akaunti yangu ilipata changamoto.
Okay.
Kwa hiyo nyimbo zikawa zimeondolewa.
Oh yes.
Ilibidi ni upload tena upya.
Oh yes.
Yaani ile nyimbo ilikuwa inaongoza, ilikuwa imeshafikisha viewers 600,000.
600,000. Okay.
Zingine zilikuwa na 400,000, 500,000, lakini yenyewe ilikuwa 600,000.
600,000 ilikuwa iko juu sana.
Baadaye sasa nyimbo zilivyotolewa, nika upload tena upya.
Ndio.
Yenyewe tena ikaanza kuongoza, kwa sasa hivi na watu 9,000.
9,000. Ah, umeanza moja tena.
Ndio.
Da, si mchezo aisee.
Nilianza upya.
Shida ilikuwa nini?
Yani mambo tu ya kuna mtu ni kama alifanyia mchezo account, kama alitaka hapana.
Ulimpata huyo mtu? Okay.
Yani mpaka sasa hivi sijampata, ila tu nilifanya mpango wa kuirudisha account yangu na bahati nzuri Mungu ni mwema, account ilirudi.
Okay.
Viewers ndio walipotea, lakini subscriber na account ikarudi.
Oh yes. Okay. Sio mbaya. Naamini hapa tunapoanza mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi na zaidi. Okay, hongera sana mwaka huu pia umeachia Ninakuamini, wimbo mkali sana ile video.
Ndio, Mungu ni mwema. Nashukuru sana.
Wow, safi sana. Mara nyingi umekuwa nyimbo zako zinaandikwa na waandishi mbalimbali.
Ndio.
Ni kwamba wewe huna uwezo wa kuandika?
Mimi uwezo wa kuandika ninao, lakini ninajua kuimba vizuri zaidi kuliko kuandika. Yaani ni mzuri wa kuimba zaidi ya kuandika.
Aha. Oh yes. Okay. Kwa hiyo unatoa fursa tu watu wakuandikie, wewe uimbe.
Ndio.
Oh yes, safi sana.
Ndio.
Na pia umefanya vizuri pia ukiwa na Zabron Singers, ikakutambulisha na umeweza kusimama wewe kama wewe sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Unaimisi Zabron Singers tangu umetoka?
Hapana.
Hauimisi?
Ndio.
Hey. Okay, lakini imekusaidia kwa kiasi gani Zabron Singers?
Kiukweli imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza imenifundisha maisha, imenifundisha mambo ya mziki, kujiamini, vitu vingi sana.
Ndio, ndio. Oh yes. Ndio. Okay.
Ndio.
Sasa hivi unajiamini?
Ndio, najiamini.
Okay.
Ndio.
Ulikuwa haujiamini kwenye maisha yako?
Ndio, nilikuwa sijiamini na mfano kama kwenye interview kama hizi, mara nyingi mimi zamani nilikuwa siongei.
Yeah.
Nilikuwa naogopa sana, hata kamera tu nilikuwa naziogopa.
Oh yes. Sasa hivi unaishi nazo.
Mungu ni mwema, wamenifundisha vitu vingi sana.
Wow. Safi sana.
Hata kwenye maisha pia na namna, unajua mimi nimeingia mle nilikuwa na miaka 17, kwa hiyo nilikuwa bado mtoto.
Okay. Ndani ya Zabron Singers.
Ndio.
17. Na ulifanikiwa ulipoingia tu ulipewa wimbo wa kuimbisha.
Ndio.
Wimbo gani?
Na kutuma wimbo.
Na kutuma wimbo.
Ndio.
Verse unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri.
Dondosha hapo vocal kidogo.
Wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona, waambie mazuri ya Mungu.
Du. Yaani wimbo tu.
Wimbo, wimbo.
Oh.
Wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona, nenda popote wimbo.
Watu hao. Hata nikiumwa kichwa.
Nenda wimbo.
Kwa hiyo nikisikia wimbo tunapona.
Unapona.
Okay.
Ukiamini.
Okay, safi sana. Mambo ni moto. Of course ukatambulika mwenyewe hapo. Safi sana.
Kiukweli Mungu ni mwema sana.
Ndio.
Huo ni wimbo ambao ulinitambulisha sana sana.
Wow.
Ndio.
Na sauti yako fulani hivi na upekee fulani hivi. Ni ya kufundishwa.